Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Shalom TV. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya siku nzuri sana, na katika Shalom TV hapa tunaye mgeni. Mtumishi huyu hapa ni muimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ni mkazi wa hapa hapa Kahama, na alifanya live recording ya kwanza kabisa mwezi Oktoba mwaka jana 2021, na atakwenda kujitambulisha majina yake na zaidi sana akizungumzia kuhusiana na mafanikio ya live recording, changamoto na vitu kadha wa kadha. Na utakuwa nami mtangazaji wako Eliud Sabuholo hapa hapa Shalom TV. Mtazamaji wa Shalom TV, mtumishi mwenyewe niliyekuambia ndio huyo hapa, na atakwenda kujitambulisha majina yake, anaitwa nani na huduma yake anaifanyaje. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu, barikiwe sana.
Mwaka jana mwezi Oktoba 2021 tulifanya interview hapa Shalom TV nakumbuka, na tulizungumzia swala zima la live recording uliyoifanya hapa kanisani FPCT Shalom Temple. Watu wanahitaji kujua baada ya live recording nini kilifanyika, unaendeleaje?
Kwanza nijitambulishe kwa mtu ambaye asinifahamu. Mimi naitwa Obeid Mahandule, ni mtumishi wa Mungu katika eneo la kusifu na kuabudu nchini kwangu Tanzania. Nikija kwenye swali la msingi kwa maana ya live recording niliyofanya mwaka jana, kwanza nimshukuru Mungu kwa neema nyingine ambayo alinipatia kwa kufanya ibada ambayo tulikuwa tulipa jina la PraiseEmbassy, tunasema ni ubalozi wa sifa. Kimsingi hiyo ilikuwa live recording yangu ya kwanza. Awali nilikuwa nikifanya event za kawaida na mambo kama hayo, lakini nitamani siku moja nifanye kwa hatua nyingine kubwa kama wanaofanya wengine, na ilikuwa ni sehemu yangu ya maono pia. Kwa haikuwa rahisi na ilikuwa ni issue ya miaka mingi nilikuwa nikipanga na kwama kutokana na sababu mbalimbali ambazo nitasema baadaye, lakini hatimaye tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka jana nikawa nimefanya. Kimsingi haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu, ni vile tu Mungu alinisaidia akanishika mkono kwa kupitia watumishi mbalimbali na wadau mbalimbali wakanisaidia tukafika mahali hapo.
Mtazamaji wa Shalom TV hapa anataka kujua huu ugumu ambao ulioupata pengine wakati unaifanya live recording, aidha katika maandalizi lakini au siku ile ya tukio, ni ugumu upi ili kidogo basi ajue.
Ugumu upo wa aina nyingi. La kwanza ambalo kimsingi wengi wanalijua na wakumba wengi huwa ni masuala ya budget. Sababu unapoandaa tukio kubwa kama namna hiyo, mambo mengi yanahitaji fedha. Na jambo moja likikwama, lingine haliendi. Kwa hiyo unatakiwa ufanye upate fedha ambayo itaweza kukava maeneo yote kwa wakati mmoja, na mwisho wa siku upate kitu hicho. Kwa hiyo kikubwa kabisa kuliko yote huwa ni swala la budget. Na unaposema budget sio tu laki, ni mamilioni. Sasa wewe kama wewe inakuwa ni ngumu kuzipata. Sasa unabidi pia wadau wengine wakusaidie na nini, lakini namshukuru Mungu kwa mwaka jana kwa kweli kile kilichoonekana watu walinisupport kwa eneo kubwa sana. Kwa hiyo kwa hilo eneo tulifanikiwa kwa namna ile tuliyofanya. Hilo la kwanza. La pili, content. Unaweza ukaandaa ibada, hauna cha kufanya. Kwa lakini namshukuru Mungu alinipa vitu vya kufanya kwa ajili ya kanisa lake. Kwa hiyo tulifanya almost nyimbo 14. Na si kwamba nilikuwa nimeishiwa nyimbo, zipo nyingi tu ambazo tutafanya hata baadaye, lakini kupata nyimbo 14 sio mchezo, ni neema pia pekee ambazo ni nyimbo mpya na ni za kwako ambazo umepewa na Mungu direct. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo mambo yako hivyo.
Sawa, tuongelee swala zima la changamoto. Umesema changamoto ni nyingi, budget na vitu kadha wa kadha, lakini pia kuna changamoto zingine ambazo hujazitaja pengine nje na budget. Unajua hela ni kila kitu sawa. Kuna aidha muda, watu walioitikia, ilikuwaje hiyo, imekaje?
Kimsingi watu walitikia kwa wengi kama ulivyoona, watu walikuwa ni wengi. Lakini pia changamoto nyingine ambayo ninayoiona ambayo kwetu kwa ni kikwazo ni mazingira. Najua sisi tuko wilayani, tumefanyia Kahama na hatujakuwa sana kiasi kama tuwe na vitendekazi vingi. Kwa hiyo mwisho wa siku baadhi ya watu ambao unaotumia waje kusaidia labda kurekodi na mambo mengine unawatoa nje. Na unavomgusa mtu kutoa nje kwanza, hata kama kuna mwingine unaweza kumpa fedha, lakini kwa sababu ni mbali tu, asijisikie tu kuja au mpaka kuja umshawishi au utumie nguvu kubwa. Kwa hiyo ambayo unatumia 100,000 mpaka unatumia mpaka laki ngapi? Labda 300,000 mpaka hata zaidi ya hapo. Kwa hiyo kimsingi kupata vitendea kazi ambavyo vyenye ubora wa hali ya juu inatugharimu sana kulinganisha na wale ambao wako katika maeneo ambayo yameendelea, na hiyo vitu ni vingi sana. Kwa hiyo pia kitu kingine unakuta kwamba mtu mwingine unafanya labda uko wilayani, unaomba support, unambia hivi live recording kweli au ni kaibada. Kuna watu mpaka walisubiri imetoka ndo wakaamini kweli kwamba tulifanya.
Na pengine labda watu baada kwa imetoka sawa na imetoka, watu pengine wanaiona pengine labda haikuwa kwa namna, ujapo wewe umeiona live recording, lakini kwa kiwango tuongelee yani matarajio kwa namna ulivyoiandaa wewe na kile kilichotokea, Tumeona kuna nyimbo kadhaa ambazo umeziupload. Kwanza tuongelee matarajio kabla tujaingia kwenye masuala ya nyimbo na issue kama hizo.
Kimsingi mimi matarajio yangu mimi niliyafikia kwa sababu unapowekeza muda, fedha na mambo kama hayo unakuwa unatarajia matokeo fulani. Kwa hiyo kwa kile nilichokiwekeza na kufanya kilichotokea, si kwamba ni muujiza, yani tulijua kitatokea hivyo. Kwa hiyo ingekuwa chini ya kiwango tungesema imekuwa kwa, lakini hiki kilichotokea ni kiliendana na kile ambacho tulichokuwa tumekiweka. Na kuna watu kimsingi, baadhi ya watu walikuwa wananiuliza hivi imeweza, yani umeweza wezaje? Kwa hiyo ilifika tu kuna watu mpaka wako Dar, Arusha wananipigia simu wanaomba uzoefu. Kwa hiyo ukiona mtu anakupigia simu anaomba uzoefu, wewe ulifanikiwaje? Kwa hiyo hata wao wameona kuna kitu cha tofauti. Kwa hiyo kimsingi kazi ni nzuri, inawabariki wengi na inabariki mimi pia, na ipo kwenye mitandao ya kijamii, ipo kwenye TV kubwa wanazirusha. Kwa hiyo hiyo ni indicator kwamba kazi ina deserve.
Kwanza ulivyorekodi uliwaza kwamba utakuwa utazindua DVD au utauza kwenye digital platform?
Niliplani vyote, nitazindua DVD lakini pia nitakuwa nauza kwenye platform. Kwa hiyo utaratibu wa nyimbo zitakuwa zinatokaje niliujua tu hata kabla sijafanya live recording. Kwa hiyo nitakuwa natoa baada ya muda fulani, natoa wimbo mmoja, nafanya muda fulani kulingana na uhitaji na mazingira jinsi yalivyo. Kwa mpaka sasa hivi tumeshatoa nyimbo tatu. Baadaye tutatoa nyingi, lakini tunasubiri mpaka tufanye tu launch. Tukisha launch mwaka huu tutatoa utaratibu mpya kama kwa kila mwezi wimbo mmoja au miezi miwili tutasema.
Ongelea hii nyimbo ya Moyo Usichoke, ni nyimbo ambayo imezoeleka sana na imefahamika sana na pengine ndio nyimbo ambayo imekutambulisha wewe. Kwa nini uliwaza kuirudia kwenye live recording wakati watu tayari walikuwa nayo?
Swala la kurudia kwenye live recording ni swala hilo ni la kawaida. Kwa sababu ile ya mwanzo ilikuwa ni studio version. Kwa hiyo tulifanya tu studio, lakini pia tukafanya katika ni watu wengi wao wanafanya hivyo. Kwa hiyo kwa sababu ile nilifanya kwa ni ibada. Kwa kama kuna wimbo ambao uko nao watu wanakupenda unawabariki, kwa nini usiwe kwenye sehemu ya ibada? Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu tu ya ibada tukafanya na umewabariki wengi. Kwa hiyo kimsingi hata uko mimi nitakuwa nafanya hivyo. Sio kama nitadili tuna live peke yake, nitakuwa nafanya studio version kama kawaida, lakini ikifika muda nafanya sasa live recording, kuna baadhi ya nyimbo ambazo tutakuwa nazichukua kule ambazo nimezirekodi studio nazifanya katika mfumo wa live. Kwa hiyo itakuwa inajitokeza mara nyingi tu.
Sawa, nyimbo ya kwanza ilitoka tarehe 18 mwezi wa 11, iliwahi kidogo, lakini nyimbo ya pili ilichelewa zaidi sana. Hii ya tatu ambayo ndo watu wamekuwa wakiitarajia sana, imekaa karibia miezi si mitatu si mingapi. Hebu tuambie kwa nini kuna mahali ulifeli na vitu kama hivyo, watu wanatamani kujua, na pengine sasa hivi tutarajie baada ya mwezi utaachia dude lingine au ndo kama ulivyosema mpaka ulaunch DVD?
Ni issue tu ya mipangilio. Ya, ni issue tu. Kwa kazi zote ziko vizuri. Audio ziko sawa, video ziko sawa, ni issue tu kwamba hiki kinafuata hiki, kinafuata hiki. Kwa hiyo sisemi wimbo mwingine utatoka lini, lakini hautakuwa mbali sana.
Hauoni kwa watu ambao walihudhuria ile ibada na yani kwamba huwatendei haki kwa sababu unakuwa unaweka muda mrefu mpaka wanakusahau na vitu kama hivi. Tunaona wengine ni mwaka mmoja ni yani bump to bump, yani kila mwezi kitu kinaacha. Yani huoni kama huwatendei haki?
Watu wanasema asubiri afuta heri. Alisema maoni mengi yalikuja kwamba kwa nini tusitoe back to back, labda kila mwezi tutoe. Ni sawa, wala sio vibaya. Wapo wanaofanya hivyo na wapo ambao hawafanyi hivyo, lakini ni mipangilio tu ya mtu mmoja mmoja na kuona nafanya fanya. Lakini kimsingi hatusemi kama utakuwa ni mfumo wa maisha, hapana. Lakini baada ya kulaunch nitakuwa na utaratibu ambao sio, yani itakuwa either mwezi mmoja au na point unatoa wimbo mmoja, na sio lazima iwe sehemu ya ile ibada. Kwa hiyo tunachanganya basi studio na ili watu wapate kile kitu kinachoendelea. Kwa hiyo ni mambo tu ya utaratibu ambao tumejiwekea, lakini tunasikia maoni yao, tutafanyia kazi sababu hao ni wadau wetu pia.
Nyimbo ya Paul Clement ni nyimbo ambayo watu walitegemea sana na pengine waliwaza ndio ingekuwa ya kwanza kuachiliwa kwenye recording yako hiyo. Tuiongelee hiyo nyimbo ambayo ndo wengi wanaamini ndo itakubeba yani. Matarajio ya ile nyimbo, umemshirikisha msanii mkubwa sana hapa Tanzania. Leo hii hapa ni kama tarehe 13 vile ndo uli-upload na jana imetimiza mwezi. Matarajio yako na namna ambavyo limetoka, unaona umefikia malengo?
Kwanza ni wengi walifikiria kwamba ile nyimbo ingekuwa ni ya kwanza. Kwa sababu labda nimeimba na mtu mkubwa Paul Clement, lakini kwangu haikuwa hivyo. Yaani ilikuwa tofauti sana.
Na kwa nini?
Kimsingi mimi naamini kwenye neema ambayo mtu amepewa. Yaani Paul niliimba naye kama tu sehemu ya ibada. Ila sikuimba naye kama ndo natokea hapo, hapana. Kwa sababu watu hawakunisupport sababu eti kwani kabla ya kufanya Paul Clement huduma ilikuwa inaendelea? Na watu walinisupport. Kwani watu walinisupport kwa sababu wanajua nitaimba na Paul Clement? Hapana.
Kwa hiyo hata kama ningeimba naye nisingeimba naye, maisha bado yangeendelea. Kwa hiyo kimsingi sikuwa nimewaza hata awali kwamba ule wimbo ndio utakuwa wa kwanza. Sikuwa nimewaza kabisa. Kwa hiyo hata watu walikuwa kuuliza nini, nikajua kwamba wimbo wa kwanza hautakuwa ule. Kwa hiyo nitautoa kama nyimbo zingine. Sasa matokeo kuwa mkubwa au mdogo ni Mungu anapanga. Kwa hiyo wako wengi ambao wameimba na wasanii wakubwa, lakini hata 10K haijafika, tunaona wengi. Lakini this time tunaongea tuko labda sasa hivi ni K 70, 70,000 wameangalia. Japo
Na wewe kwa mwezi mmoja au pengine ulitarajia yani tu?
matarajio yangu kwa mwezi mmoja nilikuwa nategemea kuanzia 100, 100,000 kwenda mbele. Hizo ndio zilikuwa ni plan zangu. Kwa hiyo hatukufikia malengo kwa.
Na kwa nini kufikia malengo? Tunaona wengine huwa wanafikia tu wana boost, wana nini, wana nini, wana yaani wewe ulishindwa.
Yeah, of course kuna mambo mengi ambayo yani 100K tungefika, lakini kuna mambo mengi ambayo yamechangia. Kwa mfano kuna watu ambao wanatoa wimbo na wanaweka budget pia kufanya hizo media tour, ndio na kuna kwenye TV, kwenye redio kubwa, lakini mimi sikufanya kitu kwa sababu ya kuna mambo ambayo yalikuwa kidogo ni kikwazo, japo nitafanya baadaye. Kwa hiyo mimi sikufanya media tour kwenye TV yote kubwa, kwenye redio yote kubwa. In fact hapa tuko Divine basi na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa namna nilivyofanya na hali ilivyokuwa mpaka kufikia hapo, niseme tumefanya ni hatua kubwa. Kwa hiyo kama ningeinvest zaidi tungefika, wangeview watu wengi sana.
Urudi nyuma kidogo kwenye swala zima la changamoto. Kwenye changamoto umeongelea swala la budget, ukaongea na vitu kadha wa kadha, tumeongea hapo. Lakini swala zima la mavazi tumeona kuna changamoto na ile imekuwa comment zimekuwa negative, wangu wamehoja, yaani ni kama badala mtu akufocus, tunaona ile nguo uliyokuwa umevaa pale ilikupa changamoto. Kwanza ilikuwaje na yani, hebu tuongelee ile hali, kwa sababu ni kama ile nguo iliondoa kidogo, yaani mtu baada ya mtu kuconcentrate kuwa kwenye uimbaji ana concentrate na kwenye hicho kitu. Hebu tuongelee hiyo kitu pengine ilikuwaje?
Niseme tu kwamba niseme sio kosa, yani sijui watu wanafikiriaje, kwa sababu labda tu ni kile kitambaa kilichokivaa kwanza sio cha bei rahisi.
Pengine watu wanajua pengine ni bei rahisi.
Ile nguo haikuwa ya oya oya, yani ni nguo ambayo ni very standard kama ulivyoona, na nafikiri tu ni maswala madogo ambayo bado hatukuwa makini pengine kwenye kuchagua aina ya kitambaa, kwamba hiki kitambaa mtu akipata akisweat itakuwaje? Hilo nafikiri hatukuwa tumejiuliza. Kwa hiyo ukiangalia zile nyimbo za kwanza ambazo nimeanza kuimba na hiyo nguo ziko clear sana. Kwa kadri kwa tukiendelea unazidi kusweat. Unazidi kusweat. Kwa hiyo mpaka tunafikia ule wimbo tayari nishapata jasho. Kwa hiyo kimsingi kwa mfano ile nguo ya mwanzo ni sweat sana kuliko session ya pili, kwa sababu tulifanya nyimbo nyingi na zile za speed sana. Nitoka jasho sana, lakini kwa aina ya nguo nilikuwa nimevaa wala huwezi kujua. Kwa hiyo nafikiri tu ni selection haikuwa nzuri kwa aina ya kitambaa cha kuvaa. Ya nafikiri
Na pengine kwa makosa haya yaliyotokea na mengine kwa swala zima la vitu vingine vingine ambavyo hatujavigusia, unafikiri kuna umuhimu katika recording nyingine ijayo kuwa na kamati ambayo inadili na mavazi, labda inadili na hiki na hiki, kwa sababu tunahitaji kukua?
ya ni si kama kamati ya mavazi haikuwepo, ilikuwepo, ni vile tu kukosea kupo tu. Maana hata taasisi kubwa zinakosea pia. Ya, kwa hiyo makosa yakitokea ni kujifunza pia kwamba mjao turekebishe wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mnaweza kama mkawa watu 10 au watu 20 au kamati kamili, bado pia mkakosea mkajisahau, sababu sisi ni binadamu.
Kwa kazi ni nzuri na inaenda kwenye mitandao. Pengine sasa tuongelee swala zima la mafanikio, kwa maana yani umeona nini, yani sawa tumeongelea kile ulicho wewe umesema umefanikiwa kiasi fulani kwa maana kwenye recording ile, lakini kuna baada ya recording unavyotembea, viewers, sijui hatua hizo, sijui mialiko na vitu kama hivyo. Hebu tuongelee kuna mabadiliko ya Obedi yule alikuwa anaimba backup na kuna mabadiliko gani ya Obedi ambaye sasa hivi anaimba live? Tuseme kwamba Obedi amepiga hatua, ule uwekezaji alioweka kwenye live recording hakupata hasara.
Kwanza tunapofanya hizi ibada na tunapowekeza, tunalenga kwanza kujenga ufalme wa Mungu. Hilo ndio lengo la kwanza. Alafu kwa kile ambacho tunakifanya kwa Mungu, Mungu anakufungulia baraka. So zinaweza zikawa direct au indirect pia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mafanikio na ambayo mimi ninavyojua ni kuishi ndoto. Yaani kile ulichokuwa unakiwaza na unakifikiria, una mzigo nacho, ukikifanya, nafikiri hayo ndio mafanikio.
Kwa hiyo ukifanya kitu kile ambacho hakipo, hauna mzigo nacho, unakuwa ile bora liende. Kwa hiyo so mimi kuweka milioni 10 milioni ngapi kwa sababu ya muziki kwangu naonaga sio hasara, kwa sababu natekeleza kile ambacho nina wito nacho. Kwa hiyo kimsingi tumefanya hivyo na matokeo ni makubwa sana. Kimsingi niseme tu kwamba yani Obedi wa zamani na sasa hivi sio yule. Yaani sio yule. Tunaweza tusijue kwa muda huu mfupi, lakini hebu tulipe muda. Tukifika Disemba,
Yani wewe sasa tuongelee wewe unavyojiona yani.
yani mimi wa zamani sasa hivi ni tofauti kabisa. Na kulithibitisha hilo hapo, tuwape watu muda tu. Tuende mpaka Disemba. Mpaka Disemba. Lakini mimi naona kabisa kwamba nimeshaenda level nyingine. Ni swala tu la mchakato. Swala la mchakato. Kuna vitu ambavyo siwezi kuvisema, lakini watu wakishaviona wataona. Kwa hiyo sio kwa issue ya malipo ya fedha, tutakuja kupata fedha nyingi baadaye. Yaani sio muda sio mrefu sana. Tutakuja kupata fedha nyingi sana ambazo Mungu atafungua milango mingi kupitia ma YouTube haya, si Boomplay, manini, mialiko vitu kama hivyo. Lakini hebu tufanye ile kusudi ambayo tumeitiwa. Lakini kimsingi kweli kuna level tumefika ambapo hata kama ukialikwa mahali fulani unaona kabisa hata namna unavyokutreat ni mtu ambaye umebeba kitu fulani tofauti tofauti na zamani. Aidha hapa kwetu Kahama hata nje ya mabadiliko ni makubwa mno mimi nayaona.
Sawa. Tuongelee mwaka huu nini umewaandalia wapenzi wa huduma yako, lakini pia mipango na hiyo sema una launch mwezi gani, watu watarajia waendelee kukuombea.
Ya mimi niseme tu kwamba kama nilivyoongea mwanzoni kwamba mwaka huu tutakuwa na ibada ambayo tutakuwa na tuta launch pia. Hiyo ibada itaitwa PraiseEmbassy Thanksgiving and Album Launching. Itafanyika mwezi wa 10, tarehe ngapi tutasema sasa. Lakini tuna plan kwamba tupate venue ambayo ni ukumbi, tufanye ukumbini. Ndio maana nisema kwamba tusubiri mpaka Disemba tuone, tupate cha kusema. Natamani hii event ya mwaka huu iwe kwa sura nyingine, kwa sura nyingine kabisa. Kwa sababu mimi maono yangu nataka kwamba ibada kwa nikifanya ikiwezekana zijiendeshe zenyewe. Yani masuala si ya makamati, si ni mwenyekiti tunawasumbua watu na nini, hapana. Yani fiki watu waelewe kile tunachokifanya, waweze kusupport mmoja mmoja. Kama tutaseti viingilio kama nini tuweke pale, lakini pia tuwe na sponsors. Kwa hiyo tutakwenda kufanya mwezi wa 10, tushaanza kupata ma sponsor. Ya, kwa hiyo kwangu hiyo ni hatua kubwa. Zamani nilikuwa siwezi kufanya event kupata sponsors. Kwa hiyo leo hii nikipata sponsor akatoa 500,000 au milioni 1, kwa nini usiseme ni maendeleo? Unaona? Kwa hiyo unaweza
Sponsor kwa watu ambao waelewi, pengine kitu
mdhamini. Yeah. Kwa hiyo tuna baadhi tayari washakubali kuwa wadhamini wa hiyo ibada tunaifanya, na wengine tushazungumza nao, wako tuko kwenye mchakato wa mazungumzo yale kwamba yeye anafaidika nini, sisi tutafaidika nini. Kwa hiyo mpaka tunafika kutangaza hiyo ibada ambayo tutafanya mwezi wa 10, inawezekana yani wadhamini tu wakawa wamesha cover budget kubwa na vile viingilio au nini vikaja kumalizia ile kile kilichobaki. Kwangu kwenda hivyo ni mafanikio makubwa sana. Lakini mpaka haya watu wanakuja kuwekeza fedha, wameona umefanya nini? Kwa hiyo live recording tumefanya imetokea. Basi hapa tunaweza tukawekeza. Kwa hiyo kuna kitu cha ziada. Kwa hiyo naona mpaka tusubiri tu kwamba muda utatuambia, lakini tunakokwenda ni kuzuri sana.
tunasema kila mtu huwa na mentor au role model. Role model, yeah, role model yani mtu ambaye anakuvuvia, unatamani yani huduma yake na vitu kama hivyo yani. Tuongelee hapa Tanzania labda watatu. Unaweza kumtaja ni vizuri zaidi. Tuone kwamba tunaona yani tuone tuna hata kama huwezi kuwa yani hatuwezi kuona zile, kuna wengine huwa wana copy na kupaste. Sisi tunataka tuone kwamba huduma yani ana jamaa anapambana, anawekeza target yake bana yani ni
Mimi niseme naweza kuwa tofauti na wengi sana. La kwanza mimi aliyenivutia au aliyenifanya nianze kuimba ni mtu ambaye kidogo wengi hawawezi kumjua. Ni mtu mmoja anaitwa Amani Mwasota, sijui kama unamfahamu, sijajua. Mtu mmoja ni mtumishi mmoja wa Mbeya, sasa hivi ni mchungaji, bado pia ni mwimbaji. Miaka 2004, 2005 na 6 hapo. Alitrend sana huyo mheshimiwa. Kwa hiyo nilikuwa namsikiza sana, alitokea kuniinspire sana mambo mengi. Kwa hiyo nikaanza kuimba. Tumeenda mbele safari, nilipoanza kuwa na maono ya kuimba live, nilikuja kupata mtu mmoja anaitwa John Lisu. John Lisu kwa Tanzania ndo mtu ambaye aliyeniinspire sana kufanya muziki wa live na nini, nikawa namfuatia sana na nyimbo zake karibia nyingi mno ambazo, na ni mtu ambaye huwa namsikiza sana.
Kwa kuna vitu ambavyo John Lissu anavifanya ambavyo kuna wengine hawavifanyi. Ni mwandishi mzuri sana. Anajua kuandika nyimbo, lakini pia ni mtu ambaye anajua kuarrange muziki, ni mtu ambaye anapenda ubora sana. Unaona vitu huwa hafanyi vitu kwa kubabaisha. Sasa hivi waimbaji wako wengi, sawa, tunawafuatilia kwa maana kuwafuatilia na kujifunza kwao, lakini still role model wangu na mtu ambaye aliyenimentor kwa namna hiyo ni bado huwa namuongea na nitazidi kumuongea tu kwamba kwa Tanzania John Lissu.
Sawa, mtazamaji wa Shalom TV, huyo anaitwa Obedi Mahandule, ni muimbaji wa nyimbo za Injili. Tumekuwa naye hapa, ametuelezea kuhusiana na live recording yake ya mwaka jana. Kama ulivyomsikia, mwezi huu hapa, mwaka huu hapa mwezi wa 10 anazindua DVD yake. Pengine sasa DVD au nyimbo zako zinapatikana kwenye wapi na wapi mtu akihitaji, hasa hizi ambazo tayari zilishatoka? Na hebu tumalize.
Ya, kwa sasa hivi kituo ambacho ni rasmi kabisa ni YouTube. Ukiingia YouTube utapata nyimbo zangu zote ambazo nimezitoa, hata zile za nyuma. Pia ukiingia Audiomack unapata, ukiingia Boomplay unapata vitu kama hivyo. Lakini niseme tu kwamba Audiomack na Boomplay sio nyingi, ni chache sana. Lakini tuko kwenye mpango mkakati, baadaye tutakuwa hizi ringtone kwenye simu yako unaweza kuweka wimbo mojawapo, hizi sikiza, caller tune, wale ambao wanaojua mambo kama hayo. Kwa hiyo bado tunaendelea kutanua mipaka na vitu, lakini eneo ambalo tumejua lipo kwa upana zaidi ni YouTube. Kwa karibu YouTube na kwenye social media zingine utanipata pia na utabarikiwa na nyimbo hizo nyingi. Mimi niseme tu kwamba mimi ndugu watazamaji wa Shalom TV, naomba niwaalike kwamba mwezi wa 10 tutakuwa na libonge la event moja hatari sana. Na tutasema utaratibu ni upi. Mwezi wa 7 tu tutafanya mkutano fulani wa waandishi wa habari, tutawaita, tutawaambia tuna tarehe ngapi, itakuwa namna gani, utaratibu utakuwa namna gani. Kwa hiyo mwaka huu tumejiandaa vizuri sana. Kwa hiyo jiandae kuchangia either kiingilio au t-shirt au kudhamini, kuombea na mambo mengi. Tunatamani event ya mwaka huu isiwe na stress. Yaani ni kuja kwa ajili ya kubarikiwa na kupokea. Kwa hiyo baada ya hapo kutakuwa na ofa nyingi na mambo mengi, huduma nyingi tutakazozitoa, na utapata DVD yako na flash yako pia siku hiyo ambayo tutaisema ni tarehe ngapi, lakini itakuwa ndani ya mwezi wa 10. Pia nifuatilie kwenye akaunti yangu ya YouTube, au utasubscribe pia na utashare kwa wengine wengi zaidi. Njoo Instagram, andika Obedi Mahandule Official. Njoo Facebook utanipata pia, njoo TikTok utanipata kwa maana ya Obedi Mahandule. Na kama unataka kunipigia simu, piga 0762998131, 0762998131. Unaweza ukanipigia, tumia message au njoo WhatsApp, na vile tutakavyoona wewe utanipata. Mungu atakubariki sana.
One more time. Kama wewe, zaidi yako hakuna. Kama wewe, zaidi yako hakuna. Kama wewe.
Ulipasua bahari ya Shamu, nani